Kwa mujibu wa BBC, vyombo vya majini vya Urusi vimeonekana vimeondoka kwa muda katika bahari ya Ukuu nchini Syria. Hii ni baada ya picha za satellite zilizokaguliwa na BBC Verify zinaonyesha hilo, huku kukiwa na sintofahamu kuhusu mustakabali wa jeshi la Moscow nchini humo baada ya kuanguka kwa mshirika wake Bashar al-Assad. Picha zilizochukuliwa na Maxar tarehe 10 Disemba zinaonyesha baadhi ya meli zimeondoka kwenye kambi ya wanamaji ya Tartus tangu Jumapili na kwa sasa zimekaa nje ya bahari katika bahari ya Mediterania. Wakati huo huo, picha nyingine zilizopigwa siku hiyo zinaonyesha shughuli zikiendelea katika kambi kuu ya anga ya Urusi nchini Syria, Hmeimim, ndege zikionekana kwenye lami. Siku ya Jumatatu, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema Moscow itaingia katika mazungumzo na serikali mpya kuhusu uwepo wa jeshi la Urusi katika siku zijazo. Kila kinachowezekana kinafanyika ili kuwasiliana na wale wanaohusika katika kuhakikisha usalama, na bila shaka jeshi letu pia linachukua tahadhari zote muhimu, aliwaambia waandishi wa habari huko Moscow. Hapo awali alisema ni mapema kutafakari juu ya mustakabali wa kambi hizo. Tunafanya mawasiliano na wale wanaoidhibiti Syria kwa sasa. Hilo ni muhimu kwa sababu tuna kambi zetu za ofisi yetu ya diplomasia na bila shaka kuhakikisha usalama wa vituo vyetu ni muhimu sana, aliwaambia waandishi wa habari. Kambi ya jeshi la majini ya Tartus ni kambi ya kikosi cha Bahari Nyeusi na ndiyo kambi pekee ya ukarabati na ujazaji mafuta ya Urusi katika bahari ya Mediterania. Ilianzishwa na Umoja wa Kisovieti katika miaka ya 1970, ikapanuliwa na kufanywa ya siasa na Urusi mwaka 2012 pale Kremlin ilipoanza kuongeza uungaji mkono wake wa serikali ya Rais Assad. Kambi hiyo inazuruhusu meli za Urusi kubaki katika Mediterania bila kulazimika kurudi kwenye bandari katika Bahari Nyeusi kupitia mlango bahari wa Uturuki. Pia ni bandari yenye kina kirefu cha maji, kumaanisha inaweza kuwa na nyambizi za nyuklia za Moscow kulingana na taasisi ya wanamaji ya Marekani. Picha mpya za satellite zinaonyesha Moscow imeziondoa meli zake za kivita nje ya bandari kwa muda umbali wa kilomita 13 maili 4 kutoka pwani ya Syria. Haijulikani ikiwa kuondoka kwao ni sehemu ya kujiondoa kwa kudumu kutoka Tartus au la. Katika wiki za hivi karibuni, picha za satellite zimeonyesha meli za Urusi zikiingia na kutoka bandarini. Mchambuzi wa masuala ya usalama katika shirika la Janes alibainisha kuwa ingia toka ya meli za Urusi ilifanywa na kuhakikisha meli zao haziwezi kushambuliwa. Aliongeza kuwa haijulikani ikiwa walikuwa na wasiwasi kuhusu mashambulizi kutoka kwa waasi wa Syria au uharibifu kutokana na mashambulizi yoyote ya Israel dhidi ya mali za Syria huko Tartus. Nahodha wa zamani wa jeshi la wanamaji la Ubelgiji na mchambuzi aliiambia BBC Verify, inaonekana meli za Urusi sasa ziko katika hali ya kusubiri huku Moscow ikijadili kuhusu hatua yake inayofuata. Pia aliongeza, wako katika hali ya sitofahamu kwa sasa kwa sababu hawajui kabisa kitakachotokea. Ni wazi kwa kuwa wanakawia kuondoka, inaonekana Urusi haiko tayari kuondoa meli zake zote nje ya eneo hilo, na hilo linaweza kuwa ishara kwamba wanajadiliana na washirika wa kikanda ili kuona ni wapi wanaweza kupeleka meli hizi. Wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema ikiwa Urusi italazimika kufunga kambi za Tartus, inaweza kuzipeleka meli hizo huko Tobruk nchini Libya. Eneo hilo linadhibitiwa na Marshal Khalifa Haftar anayeungwa mkono na Kremlin na tayari kuna kambi za ndege za Urusi. Lakini kujiondoa kwa Tartus kutakuwa na gharama kubwa, na Van Lokrin anasema hatua hiyo pia italeta meli za Urusi karibu na kambi za NATO na kuzifanya ziwe rahisi kufuatiliwa. Kwa sasa, anasema hakuna dalili kwamba Urusi inahamisha vifaa ili kujiondoa Tartus. Tangu mwaka 2015, kambi ya anga ya Hmeimim imekuwa sehemu muhimu ya operesheni za Urusi kote Mashariki ya Kati na Afrika. Imetumika kufanya mashambulizi ya anga katika miji kote Syria kuunga mkono utawala wa Assad, huku pia ikitumika kusafirisha wakandarasi wa kijeshi hadi Afrika. Picha za satellite zinazokaguliwa na BBC Verify zinaonyesha kuna ndege mbili kubwa zinazotambuliwa na Janes kama ndege za usafiri za IL-76 zikiwa bado zimekaa kwenye lami kwenye kambi hiyo Disemba 10. Helikopta pia imeonekana kwenye picha hiyo. Janes inabainisha kuwa mifumo ya ulinzi wa anga kwenye kambi hiyo bado inaonekana katika kona ya kaskazini magharibi. Mchambuzi katika shirika la Carnegie kwa ajili ya amani ya kimataifa anasema kuwa uhamishaji katika kambi ya anga utahusisha ndege kubwa na nyingi kuliko zile zinazoonekana kwenye picha za satellite, na kupendekeza kuwa Moscow haina mpango wa kuhama mara moja. Wakati majeshi ya Urusi yalipotumwa na Syria 2015, kulikuwa na safari za ndege kubwa karibu 300 katika wiki mbili, na hiyo ilikuwa kabla ya upanuzi wa kambi hiyo. Licha ya Urusi kuonekana kuendelea kubaki eneo hilo, lakini kuanguka kwa utawala wa Bashar al-Assad kunawakilisha pigo kubwa kwa matarajio ya Kremlin katika eneo hilo. Wakati wa ziara ya 2017 katika kituo cha anga cha Hmeimim, Rais Vladimir Putin aliweka wazi kwamba anakusudia uwepo wa Moscow uwe mradi wa muda mrefu. Akitafakari juu ya hali hiyo, mwanablogu mashuhuri wa kijeshi anayeunga mkono Kremlin alionya kwamba uwepo katika eneo hilo ni hatari kubwa. Mtazamaji wa ZTV, hapa kuna taarifa kwamba Urusi imeweza kuondoa meli zake katika moja ya bandari pale nchini Syria, na meli hizi zimekuwa zikitoa ulinzi mkubwa sana katika nchi ya Syria, japokuwa walishindwa kuweza kuzuia mapinduzi ya Rais Bashar al-Assad ambaye aliweza kuondolewa madarakani Jumapili ya wiki iliyopita. Na katika taarifa hii inasema kuwa Urusi hadi sasa bado hajui hatima yake ya kiusalama kufuatia hatua ya mapinduzi. Huenda wanamgambo hao au waasi ambao wameweza kusababisha mapinduzi wakashambulia katika maeneo hayo, kwa sababu Urusi amekuwa akimpa nguvu rais ambaye amepinduliwa Bashar al-Assad, na ndio rais ambaye pia ameweza kupewa hifadhi katika nchi ya Urusi, ambapo Vladimir Putin aliidhinisha kwamba rais huyo aweze kupokelewa haraka sana katika nchi yake ya Urusi. Sasa ikulu ya Kremlin bado inaendelea kutoa taarifa juu ya hatima ya meli zao za kivita ambazo zimeendelea kuonekana katika pwani hiyo ya Syria, ambapo kuna taarifa kwamba huenda ikazihamishia nchini Libya meli hizo ambazo zilikuwa hapo Syria. Sasa jiunge nasi kila siku ambapo utaweza kupata undani wa taarifa hii. Hadi hivi sasa watu wengi wanasema kwamba labda huenda Urusi ikaanguka kufuatia kuondoshwa kwa utawala Bashar al-Assad katika nchi ya Syria, lakini bado Rais Vladimir Putin anaendelea kusema kwamba yeye bado yuko na Syria, japokuwa inasemekana kwamba Marekani tayari amekwisha ingilia kati sekeseke hili. Usisahau kusubscribe channel yetu, lakini kulike video zetu, kucomment pamoja na kushare.